Kwenye kambi hii na kambi zingine hampati rabsha yoyote, iwe ya kiuhalifu au vinginevyo. Na kama ilivyosema DC pamoja na RC kwamba huduma za kijamii zimeletwa. Hii ni kuonyesha kwamba Mheshimiwa Rais yeye kama alivyo mfariji mkuu, wazungu wanasema chief comforter, comforter in chief, yeye ndiye anaguswa na maisha ya Watanzania na anatakiwa kama ambavyo amekuwa siku zote mstari wa mbele kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata nafuu. Tunajua mtakuja kurejea kwenye maisha yenu ya kawaida, Mungu akipenda, lakini pia nimejulishwa kwamba serikali ya mkoa na wilaya vimetenga maeneo kwa sababu yenu ninyi kwamba muweze kusogea maeneo ambayo ni salama. Lipokeeni hili jambo, shughulikeni nalo, hamieni maeneo ambayo ni salama. Mvua hizi pengine sasa tumezipokea kama zilivyo, hatujui kesho, kesho kutwa, mwakani, miaka mitatu minne ijayo, hali hii itakuwaje na itakuja kwa namna gani? Kwa hiyo tuwaombe kwamba kama kadri serikali inavyoshauri, basi tuwasikilize watu wa serikali na kwamba tufuate ushauri wao. Lakini nikiendelea kumpongeza Mheshimiwa Rais, yeye alikuwa wa kwanza kama yeye bila serikali akaamua kuwaleteni tani 300, 100 za mchele, 100 za maharage na 100 za unga, ili ninyi wananchi muweze kujikimu na kuondoka kwenye adha ambayo mlikuwa mnaipata na sasa bado mnaipata. Niwasihi wananchi kwamba endeleeni kuwa wavumilivu na wasikivu. Hakuna ambaye angependa wananchi wake wahangaike kama hivi. Lakini kasema hapo mkuu wa mkoa na DC kwamba hatujui mvua hizi zitakoma lini, na kama zitaendelea kuja basi tumuombe Mwenyezi Mungu zikija zije mvua za kawaida na zenye neema na si tena zenye madhara kama hayo. Lakini naomba nilizungumze jambo kuhusiana na mvua hizi na mafuriko haya ya Rufiji. Wako Watanzania wenzetu, viongozi au sio viongozi, wanasiasa wanajaribu kutaka kupotosha wananchi wa Rufiji na Watanzania wengine kuhusiana na mradi huu wa bwawa la Mwalimu Nyerere ambalo tunatarajia lizalishe megawatt 2150. Na bahati nzuri jitihada zimekuwa zikifanyika. Watu walianza kubeza, lakini wameshangaa wiki chache zilizopita sasa umeme unaanza kuwa stabilized kwa sababu bwawa hili sasa linafua umeme. Bado haijafikia katika full swing, lakini linafua umeme ambao umesupport vyanzo vyetu vya kuzalisha umeme. Sasa wako watu ambao wanakuja kutupotosha sisi Watanzania na Wanarufiji kuhusiana na mradi huu. Tunaomba tuwapuuze kweli kweli. Mradi huu uko kwa ajili ya mustakabali na manufaa makubwa ya Watanzania wote, wakiwemo wananchi wa Rufiji, Kibiti na sehemu zingine ambazo zimepata madhara haya. Bado mvua zinaendelea kunyesha, hatujui tena kama nilivyosema zitakuja za kiwango gani, lakini tuwe tayari, tujitayarishe kwa ajili ya lolote litakalojitokeza. Naishukuru serikali kupitia Mheshimiwa Rais na kumpongeza na wasaidizi wake.
Lakini kuhakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na shida zote haya yaliyotupata hapa Rufiji, nikuhakikishie Rufiji iko salama. Vijiji Vitongoji, mitaa zitakuwa mali ya CCM. CCM oye! Rais wetu ana upendo, ndio mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Aliusikia ni jambo wala hakubaki nyuma, hakusita. Na imani iko siku ametenga siku atakuja hapa kuja kuwaona na kuja kuwapa mkono wakina mama hoye. Kama ulivyoeleza na RC na kuonyesha upendo wake, yeye mwenyewe binafsi alituma tani 100 za maharage, tani 100 ya unga. Mbona mpigie hata makofi Mheshimiwa Rais? Kwa nini nasema mpigeni makofi? Mwakilishi wake yuko hapa. Anatujali sana watu wa Rufiji sana. Asingewajali msingepata umeme hapa, msingepata mablanketi, msingepata haya mahema. Lakini mkoa wa Pwani akasema hapana, pelekee mkoa wa Pwani. Inawezekana hata Morogoro huko hajapelekwa, lakini ametujali. Lakini nichukue nafasi hii ya kipekee sana kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Mbunge Mohamed Mchengerwa. Haya mafuriko kutoka mara ya kwanza tulikuja hapa na kamati ya siasa, alikuwepo yeye hapa mwenyekiti. Afi muulize mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya ni shahidi. Ndio mbunge wa kwanza waziri. Nimeshuhudia pale ofisi ya kata, ndani ofisi ya serikali za mtaa pale Muhoro, anabeba unga mgongoni, anabeba magodoro. Ndio waziri wa TAMISEMI, waziri wa kwanza nashuhudia. Kwa nini anafanya hivyo? Kwa kujali nyewe wananchi wake, anawapenda sana. Mheshimiwa, unavyoona wananchi hawa hawana chakula, hawana mahali pa kulala, mashamba yote yameenda na maji, kasoro tu Wasukuma ndio wamefuga ng'ombe, ng'ombe wako wakwenda na maji, lakini mashamba yote yameenda na maji. Waone huruma wananchi hao, ni shida. Na pale tungepata muda tungevuka kule mpaka Muhoro kule, machozi yangemtoka. Nikuja na Mheshimiwa Kinana hapa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Naomba nimpongeze kwa jitihada kubwa ambazo anazichukua kwa kuhakikisha kwamba watu wote wa Tanzania hii waliokumbwa na maafa basi wanaweza kunusuriwa kwa haraka. Na tukikumbuka jana tu au juzi alitamka kwa dhati kabisa kwamba kuna fedha zimetengwa zaidi ya bilioni 66 kwa ajili ya kuhakikisha miundombinu yote ambayo imeharibiwa na maji basi inaweza kurudishwa kwa haraka. Naamini jambo hilo viongozi wanalifahamu, na jitihada kubwa inayopigwa na Mheshimiwa Rais basi tunaweza kumpongeza sana. Na wewe kwa sababu ni mjumbe wa kamati kuu, tunaomba utufikishie pia ujumbe huu. Naomba tumpongeze na kumuunga mkono, lakini tuiunge mkono serikali ya Chama cha Mapinduzi.
Kuona na kuweza kutoa salamu kwa hawa ambao wananchi wanaishi katika kambi hii. Lakini kubwa zaidi, hii kambi ni kiwakilishi tu katika mkoa wetu. Sasa hivi tunazo kambi 4 ambazo tatu ziko Kibiti, zilikuwa 7 zimepungua, na hapa zilikuwa 3 imebakia 1. Kwa hiyo tuna kambi 4. Haya unayoyaona hapa ni taswira ya kazi nzuri ambayo Mheshimiwa Rais anafanya katika kambi zote ambazo tuna wananchi wamesitiriwa. Na sehemu nyingine tunajitahidi tuwe na huduma kama hizi, lakini utapita, utaongea na wananchi, utaona hali zao. Nadhani kubwa zaidi ni kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu tupate mvua zenye heri na kuendelea kumwombea Mheshimiwa Rais. Haya anayoyafanya sio tu kwamba ni utumishi uliotukuka kwa wananchi ambao anawatumikia, lakini pili, sisi sote tunaomsaidia yeye mwenyewe na sisi ni sehemu ya ibada njema kwa Mwenyezi Mungu atulipe kila la heri inshallah.
Baada ya